Karibu sana mtazamaji na mfuatiliaji wa Extra Online TV. Hakikisha umesubscribe ili kuziendelea kuzipata taarifa zetu mbalimbali kila wakati, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kupata notification pindi ambapo tunakuwekea story mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani ndani ya Extra Online TV. Langu jina ni Lulu Jafar, Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa ajili ya kutoa maoni yako kuhusiana na story mbalimbali ambazo naweza kuandikia au kukuletea katika Extra Online TV. Lakini hapa nimefumbata taarifa ambayo mashabiki wa soka nchini wameanza kutambiana huko mitaani kuelekea pambano la watani wa jadi Simba na Yanga lililopangwa kufanyika Julai 3 baada ya awali kuahirishwa kitatanishi, lakini juzi wameshtusha baada ya kuzagaa kwa taarifa kwamba Jangwani wamepanga kuugomea mchezo huo. Jambo hilo limewashtusha wadau wengi wakiwemo mabosi wa bodi ya ligi TPLB waliodai hawajui kinachosababisha mchezo huo usipigwe tena kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Awali mtanange huo ulipangwa kupigwa Mei 8 na kuahirishwa baada ya kuwepo kwa agizo la TFF kusogeza mbele kwa saa 2 ambazo Yanga waliingia uwanjani na kuondoka na baadaye Simba waliingia nao wakaondoka baada ya kutangazwa kuahirishwa kwa mchezo huo. Hata hivyo, juzi tu kuna clip ilizagaa mtandaoni zikionyesha mkuu wa idara ya habari Hassan Bumbuli akisema waziwazi kuwa hawautambui mchezo au mechi hiyo na wanachokifahamu wao ni kwamba wamebakiza mechi 4 tu kumaliza msimu huu wa ligi. Sisi mpaka sasa tumebakiza michezo minne tu ambayo ni Ruvu Shooting, Dodoma Jiji, Mwadui na Ihefu. Mechi na Simba tushacheza Mei 8. Hizo ndizo mechi zetu za kwenye ratiba, ambapo Bumbuli aliweza kusema katika clip mbalimbali ambazo ziliweza kusambaa Instagram. Hata hivyo, hakuna kiongozi wa juu wa Yanga aliyepatikana kuthibitisha kama huo ni msimamo rasmi wa Yanga ama la, kwani simu za mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla na kaimu katibu mkuu Haji Mfikirwa zilikuwa hazitoki, zikiita tu bila kupokelewa kila wakati, ambapo angeweza kututhibitishia kama kweli huo mchezo umeahirishwa kati ya Yanga pamoja na Simba Sport Club. Lakini hata hivyo tuliweza kuzungumza au tuliweza kupata maneno mbalimbali ambapo barua ya kukataa mchezo huo kwa TPL, ingawa mwenyekiti wa bodi Steven Mguto alipoulizwa jana alisema kwa kifupi watashangaa kama Yanga haitapeleka timu uwanjani katika mechi iliyopangwa Julai 3, kwani walikuwapo katika kikao cha majadiliano na waliafiki kupangwa tarehe ya mchezo huo ambapo utapigwa hiyo tarehe 3 Julai. Lakini Mguto pia aliweza kusema Yanga kama wanaona kuna sintofahamu katika tarehe hiyo iliyopangwa, waandike barua bodi ya ligi ili waweze shida yao ni nini ambayo inawafanya kutopeleka timu na sio kuongeza au kuongea tu katika mitandao ya kijamii kwamba hiyo mechi wa hawatocheza, wamebakiza michezo yao tu minne. Lakini hata hivyo tumeweza kuona kwamba Yanga imeshaandika barua na bodi walikuwa wakijipanga kuijibu barua hiyo ambayo Yanga waliweza kuiandikia bodi kwa ajili ya kutoa mrejesho kuhusiana na mchezo huo. Sitaki kuliongelea sana jambo hili kwa sababu siku bado haijafika. Siku ikifika alafu wakashindwa kuleta timu uwanjani ndio itajulikana itakuwaje, kwa sababu soka lina kanuni zake. Ila ni kwamba baada ya mechi kuahirishwa kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wetu, tulikutana na Wizara ya Michezo na kuongea na kuelewana. Sasa walitakiwa wakatae katika kikao chetu cha waziri, kama wanaona walikubali, bahati mbaya wamtafute tena waziri wamwambie. Hayo yalikuwa ni maneno ya Mguto baada ya kusikia tetesi mbalimbali kuhusiana na Yanga kukataa mchezo ambao wanatarajiwa kuucheza tarehe 3 Julai. Lakini pia wadau mbalimbali wa soka walikuwa na haya ya kusema baada ya kuona video ya Bumbuli, lakini waliweza kuona ile video ya Bumbuli akisisitiza hawataimbui mechi ya Julai 3. Imewafanya wadau mbalimbali kuwa na mtazamo tofauti, ambapo nyota wa zamani wa kimataifa wa Yanga Taifa Stars Chambua Selojo amesema kuwa anashindwa kuzungumza kwa kina kutojua vizuri kinachotaka kuizuia Yanga wasicheze mchezo huo. Tukio la mchezo kutochezwa lilitokea katika mazingira ambayo hayakufuata taratibu na sita Au sijafuatilia zaidi kujua sababu hasa ni nini. Kama kanuni zinataka mechi ichezwe, kuna umuhimu wa kupeleka timu uwanjani. Kama kanuni haipo, wanaweza kutoipeleka, ila na washauri wafuate taratibu. Yalikuwa ni maneno ya Chambua ambaye alikuwa ni mchezaji wa zamani na anaendelea kuwajuza tu Yanga. Na ilikuwa mwenyekiti wa Yanga pia wakili Lloyd Chunga amesema hadi leo hajui kinachosababisha mechi ya awali kuahirishwa, ila anadhani hiyo ndio sababu inayofanya Yanga kusimamia msimamo wao huo wa sasa. Kuahirishwa kwa mchezo kuna mambo mengi sana: ratiba, muda, sababu, ahirisho iliyokuwa kwenye ratiba ndiyo shida iko hapo. Yanga wanaililia sababu haitakiwi kuwa siri, ndiyo maana inatokea hii kitu. Pande zote zinatakiwa ziujue ukweli wa kilichotokea. Kwa mujibu wa kalenda, haikutakiwa chombo chochote au serikali TFF na bodi ya ligi kuahirisha mchezo huo. Yalikuwa ni maneno ya mwenyekiti au tuseme yalikuwa ni maneno ya mwenyekiti wa Yanga akiwa anaendelea kusisitiza kwamba ratiba kubadilishwa kwa mchezo hakuna taarifa yoyote ambayo imeelezwa ikawa wazi ili Yanga waweze kukubaliana na mchezo huo unaopigwa Julai 3. Lakini bado watu wengi, wadau mbalimbali wanaendelea kuzungumza au kuwa na gumzo kuhusiana na kuahirishwa kwa mchezo huo. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hili? Yanga wapo sahihi kukataa mchezo huu na Simba au wako katika nafasi ya umakosa zaidi katika kukataa mchezo huu, japo bado sababu hazipo wazi, na hisi ndio sababu ya Yanga kutamani kuahirishwa kwa mchezo huo? Toa maoni yako hapo, basi mimi naweza pita nayo popote pale. Niambie tu ni nini ambacho unawashauri Yanga au ni kwa sababu gani Yanga wanakuwa katika hatia hiyo ya kukataa mchezo huo. Langu jina ni Lulu Jafar, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Basi hapo unaweza longa nami kwa kunitumia maoni yako katika channel yetu ya Extra Online TV. Nikukumbushe kama bado hujasubscribe fanya hivyo, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa zetu zaidi.